Moyo.
Jamani, mechi imeisha bwana, ushindi mnono kweli kweli.
Mechi imeisha, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, leo watu ndio wameona kwa nini tulinyamaza kimya tukasajili watu wa mpira. Hatujasajili miemko wala hatujasajili watu wanaokula senene. Nadhani kila mtu kamuona Kabasa Gay. Kabasa Gueye kazi yake ile ndio kazi ya usajili wa klabu ya Simba. Niwapongeze viongozi wangu, mchezaji waliosema na miezi 4 hajacheza, nadhani sasa majibu tayari wameshayapata. Ila tuwaambie sasa, na ndo tumerudi maalum katika kufanya shughuli na kuwashughulikia watu wote.
Simba imerudi.
Najua watu wataenda makaburini sana kwa sababu viwango vyetu vinashuka, sababu watu wanazikazika watu. Lakini si tuwaambie tumejipanga kwa hilo. Wana Simba hao waliokuja wote, hao ndio wanaipenda timu yao. Jumapili tukutane nao Benjamin Mkapa. Nadhani tuna shughuli dhidi ya Mwarabu. Leo ilikuwa kama trailer, lakini Jumapili na ndio shughuli yote inafanyika. Niwapongeze mashabiki waliokuja uwanjani kusapoti timu yao, niwapongeze pamoja na wachezaji wetu ambao leo wamepambana kuhakikisha tunapata matokeo.
Pengine ubora wa maingizo mapya Libasse Gueye na wengine kama vile akina Clatous Chota Chama. Chama mmemwonaje kama wana Lunyas?
Kuna mabadiliko yameonekana. Kuna mabadiliko yameonekana. Tumeona winga zote zimefanya vizuri, katikati utulivu umekuja. Jamaa kuna fuse alichomoa, kaenda kuichomeka ile fuse. Alivyoondoka kuna fuse alichomoa, kukaa kwenye namba 10 hamna network. Kachomeka fuse yake vizuri. Kwa hiyo kila anachokifanya kinaenda kama kilivyotakiwa. Si tuseme tu hii ndio Simba tunaoitaka sisi wana Simba. Yes.
Na ukitizama labda maingizo yote mapya ni kama uongozi safari mnaupa asilimia ngapi kwa alichokifanya?
Hatujakosea. Wachezaji wote hatujasajili kwa sababu mtu fulani kataka. Hatujasajili kwa sababu eti mtu kapiga kelele. Tumesajili wachezaji wa viwango. Na sajili zetu hatujaonyeshwa hata kiongozi mmoja mara kabeba begi, anakata tiketi, anapanda ndege, anamfuata mchezaji, anakaa na rais wa klabu. Hakuna. Sajili zetu wachezaji wamekuja kimya kimya na walishojia hapa kufanya kazi. Leo kila Mtanzania anayependa mpira kafurahia goli la Libasse Gueye. Asiyefurahia basi huyo mnafiki. Libasse Gueye.
Mwamba kweli kweli.
Hatari sana. Huwezi kuchukua winga kakala senene mguu kama mkono wangu. Eti Okelo mchezaji machachari. Sisi tunachukua watu hatari, sio machachari.
Na kuna mwingine yuko nje bado hajaanza kazi. Kwa upande wa Anicet,
Kwanza Anicet Oura.
kiwango chake nao umekiona.
Alo, yule jamaa yule ndo kaka miezi 4 nje. Basi bora alivyokaa nje amezidi kuongeza ubora. Maana kama angekuwa yuko ndani ingekuwaje?
Ameongeza uwezo.
Leo ndio kwanza leo kikosi kile kaanza kazi aliyofanya Anicet Oura. Nadhani wale wachambuzi pesa, wachambuzi uchwala wameona kazi ya Innocent Oura. Bado kuna chuma iko namba 10 pale kenyewe cha hatari. Bado iko ngoma iko bado hajakanyaga.
Mambo wa Ino Jospin bado hajaingia uwanjani huyo.
Hii ndio Joseph. Hii Simba hii. Mimi ndio maana niko mwandazimu kama Simba bwana. Nilikuwa na imani tutarudi tu katika ubora wetu. Ndio maana mimi kila siku nafuata tu.
Lakini pengine ni kama watu walikata tamaa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Esperance de Tunis.
Si ndo Simba ubaya ubwela. Umesikia eh? Sisi hatufuati kiongozi, sisi tunafuata Simba. Ndio maana hata jana Ahmed kasema fuata Simba usifuate kiongozi. Hii ndio Simba. Umeona hii logo? Hii ndio tunaifuata sisi. Kwa hali yoyote tutapambana nayo. Leo kila mwana Simba kafurahi, uongo? Asiyefurahi basi huyo Simba masilahi.
Eneo la goalkeeping ni kama mmefaulu kwa aina. Yes bana, Kigoma kinaendelea hapa na kama